Sawa, tunaendelea ni hapa katika saluni za J&R Mtita Unisex, saluni bora kabisa na zinapatikana maeneo mengi, sio hapa tu Kigamboni Mikwambe, kuna Buguruni Lozana, kuna Tandika Sudani, kuna Mtongani. Yaani tupo karibia sehemu nyingi za jiji la Dar es Salaam utatupata. Saluni zetu ni nzuri, zina quality na pia kwa bei rahisi. Nipo na shabiki wa Simba kwa sababu nilikuwa upande mmoja naelekea upande mwingine. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Naitwa Nanchangamka basi umefunga.
Hapana.
Kumbe
Kawaida tu ndo huwa nakaa hivi, mimi huwa nipo hivi.
tunakujua kwa jina la nani?
Mimi naitwa Adam Damas.
Ndiyo, Adam Damas, wewe ni kinyozi wa hapa J&R Mtita Unisex.
Ndio. Ndio.
Sawa. Adam, nimepata taarifa zako bwana, wewe ni mnyama.
Ndio, mimi ni mshabiki wa Simba.
Simba ikifungwa si unaumia?
Ndio naumia.
Basi wewe ni shabiki. Sawa. Kwanza uliangalia mchezo kati ya Simba na Orlando hapa kwa Mkapa?
Ndio niliangalia.
Ile penati unasemaje? Penati sio penati?
Ile pale ilikuwa ni penalty kwa sababu VAR yenyewe ndo ilihakikisha kila kitu.
VAR haijatumika.
Haikutumika.
Haijakuwepo, haijawashwa.
Ilikuwepo, walidai kwamba ilikuwepo. Sasa si ambao sisi watazamaji hatujui kama ilikuwepo au la, kwa sababu sisi tulishaambiwa toka kitambo kwamba itakuwepo.
Kwa hiyo malalamiko anasema kwamba VAR haijatumika, penati ile ya uongo, wewe uliyapokeaje kwanza?
Kwa sababu ile pale ile ilikuwepo kabisa ni penalty kwa sababu madhambi yalifanyika. Kadhaa, ndio.
Jumapili mnaenda kucheza Soweto. Mnakutana na Orlando nyumbani kwao. Kama nyinyi mlivyokuwa kwa Mkapa, Orlando mnakutana nao Soweto. Kwanza ile ukisikia hilo jambo, nini kinakuja katika akili yako?
Mimi siwezi kuwa na wasiwasi kwa sababu najua Simba ikiwa ugenini inafanya vizuri, ikiwa nyumbani inafanya vizuri.
Na uhakika na unachokiongea.
Ndio. Ndio.
Hapa mmepata goli moja, lakini mbona watu wengi wanasema kwamba kule hamtoki, mnapigwa 4-5.
Hatutoki kivipi?
Hamshindi.
Tunashinda.
Mko kwao na wao wamesema wamejiandaa kwa sababu kuna vitu labda havijawaridhisha hapa kwa Mkapa.
Sasa ni kutokana na matokeo. Tunaweza kushinda au tunaweza matokeo tukapoteza nafasi kama wenyewe walivyopoteza kwetu. Kwa hiyo sisi hatuendi tumejiamini kivile sana, sio hivyo.
Hebu nitajie kikosi cha Simba kidogo. Wachezaji baadhi unaowajua.
Wachezaji wa Simba kuna Sakho, kuna Morrison, kuna Chama, kuna Kagere, kuna Boko, Mugalu.
Sawa, unawajua. Unawajua. Sawa, na ina maana Jumapili labda unaweza ukatabiri kidogo unashinda mabao mangapi?
Jumapili. Jumapili sasa mimi naweza nikatabiri hata draw.
Unataka draw, hata draw tu.
Mimi hata tukitoka draw inanitosha kwa sababu itakuwa nafasi yangu nzuri.
Ndio faida ya nyumbani.
Ndio.
Kwa nini sio mabao matatu, mawili labda?
Hapo itakuwa ngumu kama tulishindwa kupata mabao matatu nyumbani, kule kwao ugenini itakuwa ni ngumu.
Mpira dakika 90.
Ndio dakika 90, lakini sasa siwezi kujiaminisha sana kwa sababu na wenyewe pia wanacheza, sio kwamba tutakuwa tunacheza peke yetu. Jumapili mimi hata draw inanitosha na ushindi unanitosha.
Sawa, turudi sasa hapa katika mazingira ya J&R Mtita Unisex Saloon. Saluni yenu ni nzuri. Kwanza unavyosema ni nzuri na inavutia na ina quality. Changamoto mnazokutana nazo kubwa wewe kama mfanyakazi ni ipi?
Hapa hamna changamoto yoyote.
Kweli mambo ni mazuri, hamna changamoto.
Japo saluni bado ni wateja bado wengine hawajafahamu bei zetu zipoje. Wengine wakipita wanaogopa, wanahisi kama kuna bei kubwa. Kwa kuna baadhi ya wateja ambao wanajiamini, anakuja direct lakini anakuta bei yetu ipo simple.
Kwa hiyo sasa mnatumia njia gani watu sasa wafahamu kwamba hapa JR ni saluni zenye quality lakini bei ndogo?
Kuna bango hapo nje tumeweka. Kwa ambaye hana haraka akipita akaangalia, kuna bango ataliona limeandikwa kunyoa shilingi 2000.
Kunyoa shilingi 2000. Saluni haina muda mrefu lakini nahisi kuna mafanikio mmeyapata.
Kidogo kwa sababu tumezungukwa na watu.
Watu wanakuja
Wanakuja, mwingine anapita kuulizia, baadaye kesho yake anakuja kunyoa, mwingine anakuja direct kunyoa kabisa kwa sababu ashaona bango tayari.
Nimeona saluni ya kike hapa lakini vipi?
Na kina dada tena.
Saluni Wadada mtapendeza. Lazima mpendeze mitindo yote.
Watasuka mitindo yote.
Wanasuka mitindo yote. Hamna mtindo hata mmoja ambao hawawezi. Zote wanaweza.
Na wewe ni unaweza kunyoa, unaweza na mambo ya scrub nini? Nilete sura yangu hapa.
Mimi scrub siwezi. Mimi ni master wa kunyoa tu basi.
Yes. Kwa naweza nikaja hata na baba mtu hapa kuja kunyoa naye.
Analizika mwenyewe.
Kweli?
Ndio.
Naweza nikakuletea mtu hapa.
Kamlete, yani hata kama ananyoa vipi, mimi namnyoa.
Kwa hiyo hiyo shilingi 2000.
Hiyo 2000.
Bei ni affordable kabisa. Sawa. Neno lako la mwisho sasa kwa watu ambao wanakutazama, ambao watakutazama kuhusu saluni ya J&R Mtita Unisex, kwamba tuachane na muonekano sasa tuingie ndani ili tujue nini.
Mimi nachoomba, nawakaribisha sana wateja wetu. Karibuni sana wateja, huduma yetu bei poa sana. Kunyoa shilingi 2000. Bei inakuja tofauti ya bei ni kwenye kuscrub kuna bei tofauti tofauti. Pia kuna 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000 kuendelea. Bei kubwa ya mwisho ni shilingi 15,000. Kwa hiyo ni chaguo lako, tunataka kuscrub bei gani? Kunyoa 2000, unaosha 2000 hiyo hiyo, unatoka umeng'aa.
Bwana, shukrani sana. Asante, nashukuru. Hii ni J&R Mtita Unisex Saluni. Bonge moja la saluni amazing kabisa. Ukiingia ndani unasema hii saluni kunyoa shilingi ngapi? Lakini nikutoe hofu tu nikwambie kwamba kwa shilingi 2000 za Kitanzania utanyolewa, na kabla ya kunyolewa utaoshwa nywele. Ni mapendekezi kiasi gani, ni upendo kiasi gani. Kuna scrub za aina yoyote kuanzia shilingi 2000 mwisho 15,000. Na hiyo 15,000 unawekwa na facial kabisa. Wataalamu walobobea wako hapa. J&R Mtita Unisex Saloon, saluni nzuri kwa bei nzuri na kwa kila Mtanzania. Na mwisho wa siku wewe ni kuja hapa na kupendeza. Na ukitoka nje hapo kuna bango linakwambia tunanyoa kwa shilingi 2000. Acha uoga, karibia saluni zetu upendeze. Mimi ni Furaha Chabruma, mwenzangu nyuma ya kamera alikuwa ni director Tony Mark. Hii ni J&R Mtita TV na hizi ni saluni za J&R Mtita Unisex. Wacha tu enjoy kwa saluni nzuri kama hizi. Kwa heri.